Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tungali hapa hapa Simulizi Club na mkasa unaoendelea kusikiliza ni saa 8 usiku. Kumbuka kuwa unaweza kutupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club na pia kwa nambari za simu 0743 217 523. Karibu sasa tuendelee kukusimulia sehemu ya 13. Ashura! We Ashura! Anaisikia sauti inamuita. Sauti hii haitokei nyuma yake, hii ya sasa ni mbele yake. Mapigo ya moyo yanapishana kwa kasi kubwa. Eneo lile lina majani majani na hakuna nyumba yoyote ile. Iweje alisikia jina lake likiitwa kwa kuhimizwa kiasi kile? Sasa Ashura hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuanza kuangua kilio, huku kwa mara ya kwanza akigeuka na kutazama ni umbali kiasi gani alikuwa ameiacha nyumba ambayo ndani yake palikuwa na fuvu linalomiliki sauti ya Selemani Tarik, mwanaume anayesadikika kupoteza maisha miaka takriban 7 iliyopita. Ebo, eti hapakuwa na nyumba wala mfano wa ile nyumba ambayo kumbukumbu yake bado iko vyema kichwani kwake. Kwani unamtafuta nani? Siulize au? Sauti ikamuuliza. Ashura akagandiana pasi na kupiga hatua yoyote mbele. Anatetemeka, lakini sasa anaweza kuuruhusu mdomo wake useme jambo. Wewe ni nani unayeuliza maswali? Mimi simtafuti yeyote, naenda nyumbani kwetu. Akajitutumua. Nyumbani kwenu? Huku si ndio kwenu? Ile sauti inazungumza tena. Ashura aliamini kuwa hapakuwa na sauti bali ni hisia zake. Anakurupuka na kuanza kupiga kelele. Bado anajaribu kuomba msaada, lakini hakuna dalili ya msaada. Anakimbia. Safari hii ni kurejea kule anapodhani awali ndipo alipotokea, nyumbani kwa Selemani. Mbio zake zinamtupa mara kadhaa chini. Anainuka na kukimbia tena, lakini hakufanikiwa kuiona wala kuifikia ile nyumba. Tatizo likaanza kuwa kubwa kuliko alivyokuwa anadhani hapo awali. Mwanangu, una shida gani huku? Walinzi wakikuta huku watakuumiza, eh? Unamtafuta nani huku na nani aliyekuleta huku? Sauti ya sasa ni ya mwanaume mtu mzima, inasikika kana kwamba amekula chumvi kiasi cha kutosha. Walinzi? Hapa ni wapi kwani? Ashura anajiuliza. Naomba unisaidie nirudi nyumbani, naomba. Ashura anazungumza huku akiwa analia. Sawa, wewe ni nani? Sauti ile inamuuliza. Mimi ni mtoto wa Johari na mumewe ni Mustafa, tunaishi Tanga. Anajibu pasi na kujihangaisha kuitafuta ile sauti ni wapi ilikuwa inatokea. Hali haikuwa shwari na tayari alikuwa amekubali kuwa hatimaye alikuwa ameingia anga zisizokuwa katika kipimo chake. Sawa, lakini ni mali ya nani? Huku hakuna wazazi, we ni mali ya nani? Sauti inamjibu ikitokea katika majani. Ashura hana jawabu. Anacholilia yeye ni kusaidiwa tu. Chukua hayo majani yasugue ujipake usoni. Sauti ile inampa maelekezo. Ashura anatii. Anainama upesi, lakini akiwa mwingi wa hofu anafuata lile agizo. Mungu wangu! Anapiga kelele pale anapojikuta akitazamana na makaburi kila upande. Takribani kila kaburi lina fuvu juu yake. Usikia, usikimbie, watakuletea shida.
Ile sauti inamwamuru, na sasa anageuka na kutazamana na kile alichokikimbia katika nyumba ya Selemani. Sasa hapa halikuwa fuvu moja, bali mafuvu kila upande. Usinidhuru tafadhali na kuomba. Ninahitaji kurudi nyumbani, nataka kwenda kusoma. Ashura analisifu fuvu lile ambalo awali alikuwa akisikia sauti yake pekee. Nikudhuru? Hujanitendea lolote, nami sina mamlaka ya kudhuru kiumbe yoyote huko. Lile fuvu linazungumza huku likijaribu kuinua mabega yake juu katika namna ya kujitoa hatiani. Kufanya vile kukasababisha liendelee kutisha zaidi. Ila walinzi wakifika watakutenda vibaya. Hawahitaji kiumbe hai katika anga zao. Fuvu lile linaendelea kutoa maelekezo. Walinzi wanalinda nini? Ashura anauliza huku macho yake yakiangaza huku na kule kuhakikisha kuwa alikuwa yu kati kati ya makaburi mengi. Huu ni ufalme, wanalinda hadhi ya ufalme na wanakuja hapo wakati wowote ule. Napaswa kufanya nini? Wewe nenda kwa mmiliki wako, ni yeye ndo ambaye anaweza kukuelekeza jambo la kufanya. Jamani, mimi simjui mmiliki wangu, nimefika huku bila kujua. Kwa kifupi, hata hapa nilipo sijui ni wapi. Ashura amelalamika vya kutosha, machozi yalitoka ya kutosha. Sasa anauliza kama kawaida tu, una uhakika hujui umekuja kwa nani? Swali lile likamweka Ashura katika kuifikirisha akili yake kabla hajatoa jawabu. Hakuna mtu ambaye amefika huku peke yake. Nani amekuonyesha njia mwanadamu? Walinzi hawatakuwa na msalia mtume katika hili, watakuumiza. Ni Selemani. Selemani wa kwa mzee nani? Fuvu linamuuliza. Selemani wa Tariki. Ashura anajibu. Tariki yupi? Na ana miaka mingapi? Mimi hata sijui. Naomba unisaidie nirudi nyumbani. Kwanza sahau hilo la kurudi nyumbani, mimi huo uwezo sina. Rudi kwa huyo Selemani, anaweza kukusaidia. Tena fanya upesi. Babangu, nisaidie. Sijui hata yupo wapi Selemani. Kuna nyumba alikuwa ndani yake sioni. Sasa mimi nafanyaje? Ashura katika malalamiko zaidi. Sikia, sikia. Kila nyumba ina jina. Sasa upite ukisoma majina na uwe na utulivu, maana wenye nyumba wengine ni wakorofi. Sauti ile ikaelezea juu ya uwepo wa majina katika kila kaburi. Hivyo Ashura anapaswa kutembelea makaburi yote huku akisoma majina ili aweze kurejea nyumbani kwa Selemani, ambapo alikuwa amehakikishiwa tayari kuwa hakuna nyumba ya aina yoyote ile, bali yale ni makaburi tu. Naomba unisaidie, peke yangu siwezi. Alipo lolote la kukusaidia, na mimi sihitaji ugomvi na majirani zangu. Nenda sasa upesi kabla walinzi hawajakukuta. Fuvu lile lilizungumza, kisha Ashura akashuhudia lile fuvu likichimbachimba juu ya kaburi na kisha likazama ndani. Ashura akaondoka akiwa anaona kila kitu mbele yake ni mafuvu ya kila aina yakijishughulisha na mambo yao. Ashura hakuweza kuyaelewa bayana. Anajaribu kupita jirani na makaburi na kusoma majina. Hakumaliza lau makaburi manne kabla halijazuka balaa, pale ambapo mafuvu yalimvamia na kumgaragaza chini. Haelewi nia yao, lakini ndani ya muda mchache akagundua kuwa hana nguo katika mwili wake na maumivu yalikuwa yameshamiri kwa sababu ya kugongana na yale mafuvu. Ashura anajaribu kukimbia, lakini hakufika mbali kabla hajateleza na kisha kutumbukia katika makaburi. Anawahi kushika majani na kupambana asizidi kuzama ndani ya lile shimo. Hakuna mafanikio, anazidi kuvutwa mguu wake ndani ya lile shimo. Mafuvu yaliyokuwa yanamkimbiza sasa yamesimama na ni kama yanayoshangilia kile kilichokuwa kinaendelea. Hakuna namna ya kuweza kuyatofautisha yale mafuvu, zaidi ni zile sauti zao za kiume kwa za kike pamoja na za watoto. Wote wanashangilia. Ashura asiyekuwa na nguo yoyote mwilini anaendelea kupambana, hayupo tayari kuyaachia yale majani ambayo ndio lilikuwa egemeo lake la mwisho. Anapiga kelele za kuomba msaada, anamuita mama yake pamoja na Mungu wake. Kundi la mafuvu yanayoshangilia linaendelea kuongezeka, huku akihimiza jambo. Kadri wanavyohimiza na kitu kinachovuta mguu wake kinazidi kuvuta. Ashura anazidi kuchoka na hatimaye anasalimu amri na kuyaachia yale majani. Puf! Akatua chini ndani ya lile kaburi. Karibu tena kipenzi changu, inasikika sauti ya Selemani. Ashura anagundua kuwa yungali ndani ya nyumba ile ile ya awali aliyoamua kukimbia na hatimaye sasa amerejea. Unanitaka nini we mtu? Unanitaka nini? Ashura anahoji akiwa mwenye kuhema juujuu. Nimekunusuru kwa mara nyingine. Ulikuwa unaenda kuliwa nyama na kugeuzwa kuwa msukule. Ukitoka tena ndani ya nyumba hii sitakusaidia tena. Haitakuwa ndani ya uwezo wangu. Geuka unitazame. Ashura anatazama fuvu lile. Hana uoga mkubwa kama ilivyokuwa awali, tayari amekutana na mafuvu ya kutosha. Nimepoteza vidole vinne kwa sababu ya kukuhangaikia. Sipo tayari kupoteza mkono wangu mzima kwa sababu ya mtu asiyenipenda, mtu asiyekuwa na fadhila. Mlango upo wazi, waweza kuondoka Ashura, ondoka. Yatakayo kutokea huko haitakuwa juu yangu tena. Suleiman anazungumza akiwa mwenye kukasirika. Ashura hafikirii kuchukua maamuzi ya kufuata mlango tena, badala yake anaegemea ukuta na kuanza kuangua kilio. Sipendi kukuona unalia mke wangu. Nieleze, unahitaji nifanye nini ili kuirejesha tu furaha yako? Lile fuvu limemkaribia na kwa mara ya kwanza linamgusa bega lake la kuume. Ashura anasisimkwa sana. Ule utambuzi kuwa yungali ndani ya kaburi alilozikwa Selemani miaka 7 iliyopita ulikuwa unamtesa sana. Lakini pia utambuzi kuwa hata akiamua kufuata mlango akakimbia ni sawa na kukimbilia kifo cha mateso. Anachagua kuwa mvumilivu huku akijilazimisha kuzoea. Haunipendi hata kidogo. Huwezi kuwa unanipenda na kuniita mkeo, alafu haunipi nafasi ya kujieleza. Hutegi sikio kunisikiliza. Ashura anazungumza pasi na kugeuka kutazamana na fuvu lile. Hali hii kwa nafasi yake ilimpa ujasiri wa kuzungumza kuliko angegeuka na kutazamana na fuvu linalomtambua yeye kama mke wake wa ndoa. Baada ya sentensi ile ya kwanza kabisa kutoka kwa Ashura iliyotangaza huba kwa Selemani, mkono wa pili wa fuvu lile ukakizunguka kiuno cha Ashura, huku ule mwingine ukiendelea kusalia pale begani. Ashura akainama na kuitazama mifupa ile migumu ikiweka kituo juu ya tumbo lake. Ninakusikiliza sana mke wangu, ninakusikiliza tangu ukiwa mtoto mdogo, sijawahi kuacha kukusikiliza. Hata sasa ninakusikiliza. Sema lolote, nitakusikiliza na nitalitimiza likiwa ndani ya uwezo wangu. Mapigo ya moyo ya Ashura yapo juu sana, ni kama anayehisi muda wowote ule Fuvu lile litamshambulia na kuondoa uhai wake. Mimi. Ashura alipoanza kuzungumza, Selemani katika fuvu akamkatisha. Mke wangu, mke wangu, adabu za wapi hizo? Sio kila sehemu ni sahihi kwa mtu na mkewe kufanya mazungumzo. Kwa nini tusiketi chumbani kwangu? Najua una njaa na kiu. Nimekuandalia chakula kizuri, tule, wakati huo tunazungumza. Mwili wako pia ni mchafu na una uchovu mwingi sana. Ni vyema basi upate maji ya vuguvugu, uoge, uvae nguo nyingine. Ujue kuna nyakati hatuwezi kuzungumza yaliyo na tija kwa sababu ya uchovu tu wa akili na miili yetu. Hata uchafu tu wa mwili hupunguza uwezo wa kuzungumza yaliyo mema. Na kukaribisha sasa chumbani kwangu, kipenzi changu, mke wa maisha yangu yote. Sauti ni bembelezi haswa, lakini uisikie ukiwa umeyafunika macho yako. Usitazamane na lile fuvu jinsi isivyoendana hata nukta na maneno yake. Ashura anakiri kuwa ile sauti ina wingi wa huba na pia ndani yake kuna upole wa hali ya juu. Lakini chumbani ni wapi? Hapajui na hana budi kukubaliana na Selemani juu ya kile alichoelezea. Anageuka na kukabiliana na lile fuvu. Kiganja chake cha mkono kinaungana na fuvu. Najua unaniangalia kwa mashaka sana mpenzi wangu, lakini unapokiri imani yako kwa mwenza wako kuwa utakuwa naye kwa shida na raha mpaka kifo kitakapowatenganisha, hiki ndo kifo. Unionavyo mimi, jitazame wewe wa siku za usoni. Hakuna kiumbe atakayekwepa kuzipoteza nyama zake na vyote anavyojitambia kiulimwenguni. Kila mmoja ataishia huko. Shukuru sana umepata nafasi ya kuiona kesho yako. Selemani anazungumza huku akimkokota Ashura hadi wanaofikia mlango mwingine uliokuwa umefungwa. Nikishaingia humu ndani, wewe utajipaka hayo mafuta kisha utaingia ndani. Usiingie bila kufanya hivyo kipenzi changu, na kuomba sana. Selemani anatoa maagizo huku akikiacha kiganja cha Ashura. Akapiga hatua na kuingia ndani. Ashura hana ujanja mwingine zaidi ya kufuata maelekezo tu. Anachukua mafuta yale na kujipaka katika uso wake, kisha anausukuma ule mlango, anaingia ndani ya kile chumba. Manukato ya kuvutia yanazipokea pua zake. Sebule iliyotawaliwa na masofa meupe inampokea. Kwa haraka anageuza macho huku na kule na kukiri kuwa yungali katika mojawapo ya sebule maridadi zaidi kupata kuzitembelea. Zulia la manyoya linaiburudisha miguu yake isokuwa na viatu. Anapojitazama anagundua kuwa kitu pekee kisichovutia ndani ya sebule ile ni yeye mwenyewe. Alikuwa mchafu na kijasho chake kinaunukisha mwili. Miguu imesheheni matope, na anapotazama ukutani anakutanisha macho yake na picha kubwa inakishiwa katika namna ya kutoa mwanga ili iweze kuonekana usiku na mchana. Katika ile picha alikuwa ni yeye akiwa na gauni zuri lililompendeza, na alikuwa amebebwa na mwanaume, na kwa pamoja walikuwa wanayatangaza meno yao meupe kupitia vicheko. Ni wewe yule. Mara anaisikia sauti nyuma yake. Anageuka upesi akiwa mwenye hofu ya kukutana na fuvu. La, halikuwa fuvu. Alikuwa yule kijana katika picha. Kijana ambaye alikuwa hana cheo kingine zaidi ya kuwa mume wake. Na sasa hajavaa suti bali bukta pamoja na fulana iliyoonyesha vyema mwili wake jinsi ulivyokuwa na wastani mzuri wa kugawanyika. Mdomo wa Ashura ungali wazi. Haamini kuwa anaonana na mwanaume ambaye yupo katika ile picha na sio fuvu tena. Umenionyesha Imani kubwa sana. Haujanikimbia tena japo mlango ulikuwa wazi. Umeongozana nami hata katika muonekano wangu halisi wa fuvu. Suleiman anasita na kumsogelea Ashura na kumshika mkono. Anaongozana naye hadi katika bafu kubwa lililokuwa linachuruzika maji ya uvuguvugu. Uoge sasa kisha tuzungumze mke wangu. Selemani aliye katika muonekano wa kibinadamu alizungumza, kisha akamwacha Ashura bafuni akioga, huku maswali mengi yakiongezeka badala ya kupungua. Baada ya kuoga akiwa amejifunga taulo lake, anakutana na nguo za kubadilisha. Hizi ndio ni nguo zako. Najua jinsi unavyolipenda hilo gauni lako. Niliona nikiliacha uendelee kulivaavaa litachakaa. Siku umelifua ni mimi ndikuja kuliiba ili nikutunzie. Selemani akawahi kujibu wakati Ashura yungali katika mshangao. Gauni lake lililopotea ulimwenguni na kusababisha ashikwe na uchungu mkubwa sasa lipo mbele yake. Mke wangu, sio kila nguo inayopotea ulimwenguni huwa imeibiwa. Kuna nguo huchukuliwa na watu wanaowapenda kwa ajili ya kuwatunzia tu, ili siku mkiafikia maisha haya ya pili muwe na kitu cha kuwastiri. Kuna wakazi wengi sana huku hawana walau nguo za kuwastiri, kwa sababu hakuna aliyekuwa akiwalinda ulimwenguni na kujali kuhusu kesho yao. Mimi nilitazama kesho yako na hiki ni kimojawapo. Selemani ameketi kitandani anamtazama Ashura jinsi anavyoivaa nguo yake huku akiwa anastaajabu. Una mwili mzuri, yani haujanenepa wala haujakonda. Hebu tazama ninavyokutosha, tazama. Suleiman anampongeza.
Asante sana mume wangu.
Kwa mara ya kwanza Ashura anamtambua Sele kwa wadhifa ule. Haitoki moyoni moja kwa moja, lakini walau ulimi ulitamka. Chakula kikachukua nafasi yake pamoja na vinywaji. Kisha ukawa wakati wa Ashura kurusha karata yake. Ni katika mazungumzo.
Mimi ninahitaji kusoma kwanza, nimalize elimu yangu, kisha ndo nitaanza kuishi na wewe. Pia ninahitaji kuondoka kwa heshima ulimwenguni. Mama na baba yangu watambue kuwa ninaondoka. Huoni kwa sasa ninawaacha katika mashaka makubwa sana wasiponiona milele. Na kwanza, je, mama yangu yupo hai?
Mama yupo hai na salama. Kuhusu wewe kuaga, naweza kukutengenezea mazingira walau ya kwenda kuwatembelea hata mara moja moja kwa miezi mitatu. Suleiman anajibu.
Vipi sasa kuhusu kusoma? Nahitaji kumaliza walau hicho kidato cha sita tu. Uniache nisome. Uniache nisome bila kunisumbua sumbua na kuwasumbua watu wanaonizunguka.
Ashura anaweka msisitizo juu ya swala la masomo. Sele anamtazama kwa utulivu, kisha anamsogelea na kumkumbatia. Naam, hizi za sasa ni hisia za kweli. Ashura anafurahia kukumbatiwa, naye anamkumbatia Selemani. Kumbatizi lile linamkumbusha zile hisia kali za ndotoni, hisia za kuhisi yu ndotoni akishiriki tendo la ndoa, na kisha anadamka asubuhi na kukuta hali halisi haikuwa ndoto. Ebo? Hebu tusaidiane kushangaa mpenzi msikilizaji. Ashura katika hisia za kweli kwa mara ya kwanza kabisa tangu sakata hili lianze kumsumbua. Ni wapi anaelekezwa na hisia zake? Majibu ni hapa hapa Simulizi Club. Upate mkasa huu kwa urefu kabisa katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Simulizi Club. Na kwa maoni na mapendekezo wasiliana nasi kwa simu nambari 0743217523. Hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Asante.